Kuna news ambayo inaendelea muda huu sasa hivi. Kuna news hapa, hii hapa summit imekuja kubwa, imekuja nzuri yani.
Ndio.
Kijani ambayo tunaona iko stable kidogo. Hii basi sasa hivi ndio news imekuwa released, lakini price yenyewe ina react kabla price haijatangazwa. Kwa mfano ngoja nikupeleke kule kwenye nani zote tutakuta kuna volatility yani kwenye pair zake, na bado volatility hiyo itaendelea, inaendelea yani mpaka dakika hii. Umeona? Kwa hiyo hapa nataka ujue kwamba hizi news hazihitaji hata pressure yani kuzitrade. Sio yani hutaki kuwa na pressure ya kuingia haraka, kwa sababu unaona hii bar hapa hii ni moja ndefu, maana hapo wametolewa watu wengi sana. Ngoja tuje hapa Forex Factory. Hapo unaiona nani hii website ya Forex Factory? Mhm, kama unaiona sasa unaona hizi habari nyekundu zote taarifa zake zimetoka isipokuwa huyo hapa Euro Summit.
Naiona hapo, naiona.
Huyo hamna taarifa yote iliyotoka. Hizi ndio nizo, lakini tunaanzia hapa kuna saa 10 na dakika 15 kuna taarifa inayohusu Euro main refinancing rate ambayo imetoka vile vile 2.65 na 2.65. Kwa hiyo hapo hatutarajii movement kubwa, lakini pia kuna taarifa nyingine ya hii imetoka, iko wapi? Ya hii bado haijatoka. Hii na yenyewe hii statement, okay, monetary policy statement. Hizi ndo zile statement ambazo zinakuwa sio numbers, hizi zinakuwa ni maneno wanakuwa wanaongea, wanatoa vision. Unaona kitengo fulani kinatoa vision, labda benki kuu inakuwa inatoa vision ya mambo ya policy mbalimbali, sheria mbalimbali kuhusiana na fedha. Kwa hiyo hizo sheria zinapokuwa zinazungumzwa zinaleta impact sokoni. Ndio maana unakuta dash hauoni chochote, hamna forecast wala nini, kwa sababu ni mambo hapo lazima tuwasikilize wakiwa wanaongea. Lakini saa 10 na nusu kulikuwa kuna USD unemployment claim. Mwana, na hii unemployment claim imetoka, imekuja nzuri kubwa, forecast ilikuwa 234,000. Umeona? Ah, okay, sawa sawa. Hapa trick ipo hapa. Kuna employment na unemployment claim. Hii ni unemployment claim. Unemployment claim ni watu ambao hawajaajiriwa, watu ambao hawajaajiriwa, unemployment claim. Kwa hiyo watu ambao hawajaajiriwa wakiwa wengi ni tatizo, wakiwa wachache ndio inakuwa ahueni kwenye nani mifumo ya uchumi. Umeona? Kwa hiyo hii ndio maana unaona hapa forecast kwa forecast kwamba unemployment claim itakuwa ni 234,000, lakini imekuja 221,000, imekuja ni namba ndogo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu idadi ya watu wanaokosa ajira inatakiwa iwe nyingi au iwe ndogo? Obviously inatakiwa iwe ndogo, watu waliokosa ajira wawe wachache. Ndo maana kinyume chake ni kwamba waliopata ajira ni wengi, lakini hawa watu ambao wamekosa ajira wakiwa wengi, maana yake kinyume chake ni kwamba watu waliopata ajira ni wachache. Kwa hiyo nadhani unaona jinsi inavyoenda. Kwa hiyo ndio maana hapa inakuwa namba zikiwa ndogo, namba ikitoka ikiwa ndogo, actual ikiwa ndogo kuliko forecast ndio nzuri kwa US dollar, actual ikiwa ndogo, kwa sababu hiyo actual tunayozungumzia ni actual ya idadi ya watu ambao hawajaajiriwa. Tunataka idadi ya watu ambao hawajaajiriwa wawe iwe ndogo, watu wawe wachache ambao hawajaajiriwa, watu waliokosa ajira wawe wachache, ndio uchumi utakuwa. Lakini watu waliokosa ajira wakiwa wengi, ndio hao wanakuwa watu ambao hawajaajiriwa, maanake inakuwa ni tatizo kwenye uchumi. Kwa hiyo ndio maana hapa hii unaona kwamba ni nzuri kwa USD. Na ikiwa ni nzuri kwa hiyo currency wanakuwekea hapa hapa, utaona rangi ya kijani, maanake hiyo ni namba ni nzuri kwa hiyo currency, hiyo actual ni mbaya kwa hiyo currency. Umeona? Kwa hiyo hapo nilikuwa nafafanulia kwamba kwa nini hii namba imekuwa ndogo, I mean kwa nini actual ni ndogo, forecast ni kubwa, lakini imekuwa ni nzuri kwa uchumi, ni kwa sababu ya unemployment claim. Unaona, kwa hizi taarifa zote hizi, maanake dola, maanake leo ilikuwa ina movement kwa sababu kuna taarifa yake hii ya umuhimu ambayo ni taarifa kubwa. Kwa hiyo tunatarajia kwenye masoko sasa dola iwe inapanda thamani. Unaona, kwenye masoko dola inapanda thamani. Wakati huu ambao ilipotoka hii taarifa ambayo ilikuwa ni saa 10 na nusu sasa hivi zimesha share. Tuje kwenye chart ya Euro USD, Euro USD. Share hapo chati hapo. Mhm, hapo unaiona chati yangu, unaiona chati hapo?
Chati ya nani ya euro nani USD.
Eh, Euro USD, eh.
Eh, naiona naiona eh.
Yes. Ehe, sasa hapa ndo tunapokuja kuangalia kwamba hii muda tano na sasa hivi zimepita karibia dakika 7. Maana yake unaweza kuona hii baa ndefu hii, hii ndo baa ambapo news taarifa huku zinawahi kufika kwenye chati kuliko zinavyotoka pale kwenye ile website tunapozisubiri zitoke. Huku chati inakuwa ishajua nini kinachoendelea. Unakuta chati ina react, inakuwa inapanda inashuka, yani tayari unakuta emotions zimeshaingia sokoni. Trader wanakuwa wanaingia. Kwa hiyo Kitu kimoja ni kwamba kutokana na taarifa pale ya news tulitarajia kwamba USD apande thamani, lakini USD, Euro USD, hii ni pair ya Euro USD. Maanake katika pair ya Euro USD ikiwa chati inaelekea juu, maanake ni euro ndo anayepanda thamani, USD anashuka thamani. Lakini pair ikiwa inaelekea chini, maanake ni euro ndo anayeshuka thamani na USD anakuwa anafanya nini? Anapanda thamani. Kwa hiyo maanake ni nini hapa? Maanake ni kwa sell, tuone na sell inashuka chini. Ndio maana tafsiri kwamba USD imekuwa stronger. USD imekuwa stronger. Ndio tunavyokuja ku trade sasa pair hapo. Nadhani hapo na CONNECT elimu tunaitoa kule ya kuona, kwa sababu kule tunaona taarifa ya pair moja. Lakini ukija kwenye chart hapa unakutana na pair, I mean pair ambayo imebeba currency mbili. Ila kule kwenye news tunapata currency moja. Hii news inahusu AUD bwana. Hii news inahusu JPY, hii news inahusu euro. Lakini ukija huko sasa kwenye chart unakutana na pair. Ndio kuna watu wengine waga wana struggle namna jinsi ya kutranslate hiyo information kutoka kule kwenye currency moja kuileta huku kwenye pair, kwamba nafanya nini sasa, nauza au nanunua. Sasa unakuwa ushajua kwamba USD anapanda thamani. Ukishajua kitu hicho kwamba USD anapanda thamani, hiyo ndio taarifa ambayo umetoka nayo kwenye news. Ukija hapa manake pair ya Euro USD utakavyo trade ni tofauti na utakavyo trade pair itakayoanza na USD, labda USD JPY, kutokana na fact hii ambayo nakwambia sasa hivi kwamba pair namna jinsi unavyoisoma, nadhani nilikuelekeza mwanzoni kwamba unaangalia inaitwa base currency, ya pili inaitwa quote. Kwa hiyo chart, ukikuta chart zinapanda juu, chart inaelekea juu, maana bei inapanda, maana ya pili inashuka thamani. Lakini ukikuta chart inaelekea chini, maana yake ni hela ya kwanza inashuka thamani, alafu hela ya pili ambayo ni quote inakuwa inapanda thamani. Sasa kwa kesi yetu hapa, hela yetu ya pili ni USD ndo quote, na information yetu ni kwamba USD atapanda thamani. Sasa ili USD apande thamani, muonekano wa kwenye hii chart ni lazima tuione inashuka chini. Hii pair ya Euro USD iwe inashuka chini, maana yake hapo ndo euro inapungua nguvu, soko linatakiwa lisell. Na ndio maana unaona kilichotokea hapa ni kwamba kwanza kuna hii stop loss moja imetokea hapa, stop out, watu wametolewa wengi sana kwenye hii candle moja tu hapa walio sell kutokana na jinsi ya kutranslate hiyo information, bei imepanda imekuja, na mara nyingi ndio waga inatokea, na ndio maana waga si recommend mtu una trade news hapo hapo, news inakutoka hapo hapo, kwa sababu na hao ma big player na wenyewe wanakuwa active, kwa sababu wanajua news kubwa zinawavuta trader wengi pamoja, wanakuwa wanasubiri opportunity za kutrade. Kwa hiyo wenyewe ndio wanakuja kuleta michezo yao, yani wanafanya michezo wanaoifanya. Ndio maana unaona kitu kama hicho, candle moja hii ndani ya dakika 5 tu candle imekuwa kubwa na imeenda alafu imerudi hapo. Kuna watu imewatoa, kwa sababu kuna watu niweke alama hapo, kuna trader huenda wali katika hii level ya basi itaendelea kupanda au wanaitoga breakout trader, huenda wali trade hapa breakout wakaweka stop loss chini wakatrade, lakini kuna wale ikishawatoa watu kwenye stop loss itarudi chini, wakawa wamefanya nini, wamesell, wameweka stop loss huku juu. Umeona? Na of course kwa sababu information kule inasema kwamba wameweka huku juu, na ndio maana price imekuja hadi huku. Umeona? Hapo ilipokuja hapo, maana yake ni kwamba imewatoa watu kwenye stop loss, kwa sababu ukisell katika stop loss utaweka katika hizi tunasema kwamba ni ile below the last above the last high, juu ya kipengele yake. Kwa hiyo ili eneo lote kulikuwa kuna stop loss, na hizo ndo ambazo big player wanaziwinda, na ni ndani ya sekunde tu kitendo kinatokea hapo hapo, news inakuwa release hapo hapo, unaona inakuja na shoot, alafu inakuja na drop. Unaona, sasa hapo kuna mawili, inawezekana kama wakiwa wamechukua stop loss, lazima big player watarudisha tena price. Nitakuja kufundisha vizuri haya mambo tutakaposoma somo la manipulation. Unaona, wanakuja tena na wana drop, lakini hapa haya ni matukio ambayo yanatokea kwa haraka news ilipokuwa. Mara nyingi approach nzuri ni wewe kurelax na kutulia. Hizo movement wewe waachie au mascalper wahangaike nazo, wewe unatulia. Soko likishatulia ndani ya baada ya nusu saa, baada ya lisali moja, wewe ndio unafuata taarifa uliyoipata, taarifa sahihi ambayo news inasema nini, kwa sababu sasa hivi mara nyingi huwa kunakuwa kuna vurugu, mechi zinaendelea, watu wanaendelea kutolewa hapo, yani sio kuaga lazima liwatoe watu ndio litaelekea uelekeo wake. Umeona hapo linatakiwa lisell, lakini haliwezi kusell kabla halijawatoa watu ambao wanataka kusell, lakini wanawahi mwanzoni kusell, wanawahi kusell, wanasell, wanaweka stop loss juu na nini, ili soko litashuka mpaka litawatengeneza watu, litawatengeneza afu litakuja litawatoa, afu ndo lita drop. Kwa hiyo news ni rahisi sana kuzitrade news, ila unatakiwa uwe patient, usiwe na haraka. News kama nilivyokuambia, kuziapproach, namna ya kuzitrade ni namna tatu. Unaweza kuzitrade wakati ikiwa released hapo hapo, ukasubiri tu pap imetoka tu hapo hapo ukawahi ukatrade, lakini ndio hivyo, utakuwa umejiweka karibu sana na risk ya kufanywa manipulation. Lakini pia kuna namna ya pili ya kusubiri news ile mpaka ikishaenda uelekeo fulani, alafu ikaanza kubadilisha direction. Umeona, na hii inaweza kuchukua dakika 15 20. Hii ni approach ya pili, lakini kuna approach ya tatu ambayo unasubiri kabisa ile zile vurugu za sokoni zitulie, watu wasahau kabisa kama kulikuwa kuna news, afu hapo ndo soko sasa linakuwa kama lishajipata, lishawatoa watu kwenye stop loss na lishajipata kwamba kama lina buy lina buy, kama lina sell lina sell. Hapo ndio unatakiwa, sababu kutokana na information uliyoipata kwenye news na unaoiamini kwamba hili soko linaenda kusell kama sisi hapa kwa kesi yetu, hapo sasa ndo unashuka nalo, una sell nalo. Kwa kama ukiwa unauelewa na wa technical analysis, hapo ndo ambapo tuna CONNECT sasa dot.
Fundamental tayari najua kwamba USD anakuwa stronger, US dollar anakuwa na nguvu kuliko euro, umeona. Lakini ili nipate uhakika zaidi na ili nione inaingia wapi sehemu, nipate entry za kuingia hapa, ndo nitajumlisha na kama hivyo, nitaangalia manipulation hapo kama inatokea, nitaangalia formation zinazoendelea hapo ili, lakini lengo langu nakuwa natafuta sehemu ya kuingia kusell, na sehemu ya kuingia kusell obvious huwa ni sehemu zile za ni higher, kwenye higher highs. Kwa price ikipanda juu, ikipanda kwenye point fulani, hapo ndo nawahi kuingia kusell kwa sababu naamini soko lina sell. Na tutafika huko mbele zaidi kwenye haya mambo kwa discuss haya mambo, lakini hiyo kuna news nyingine ya lengo watu waangalie pair nyingine ili tuone inawezekana hii kwa mfano kama ni USD ipo kwenye pair nyingi sana na USD ilikuwa na news ile kwamba itakuwa stronger. Sasa twende kwenye pair zake nyingine, inawezekana ikiwa pamoja na euro, bado euro na yenyewe na nguvu na kuna factor nyingine zinazopelekea euro awe na nguvu na vitu kama hivyo, lakini twende kwenye pair nyingine, kwa mfano USD JPY, USD JPY base currency, tunatarajia kuona chati ikiwa inapanda juu kutokana na hiyo taarifa. Endapo kama JPY atakuwa hana news yoyote ambayo inamuaffect thamani yake kupanda au kushuka. Ngoja tuende hapo JPY. Haya. Tunatakiwa tuone akiwa anapanda kwamba manipulation wakati news inapokuwa, yani tuseme karibia nusu saa ya kwanza, nusu saa ya kwanza au lisali moja la kwanza ambalo news hiyo inakuwa imeachiwa, huwa linakuwa sio lisali zuri. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya mambo kama haya kwamba manipulation inakuwa ina take place. Kwa hii USD JPY tuna taarifa nzuri kuhusu US dollar kwamba itapanda thamani, haijapanda thamani. Sasa hichi ndio kitu kizuri, inaendelea kusell, maana hapa inaendelea kuwatoa watu ambao wanaingia, itapanda ndo sasa hivi ndio inapanda, wanaendelea kutolewa, lakini okay, yatoe, lakini mpaka pale itakapoanza kubadilisha direction. Yani wewe ni kutulia. Wanaotolewa ni watu wenye haraka wanaoingiaga mwanzoni ndio huwa wanawahi kutolewa kwenye trade, lakini ndio upate, ndio hapo unakuja kujumlisha na zile formation zetu mpaka watu watolewe kwenye market structure. Ukiona hapo hizi point zikija kuvunjwa, kwa mfano kuna point hii na point hii, unaona hizo level mpaka zikivunjwa, maana yake hapo hiyo tutasema sasa itakuwa ni change of character, imeshabadilisha character, inaelekea juu, na news ambayo inatuambia USD anaenda kuwa strong, anaenda kuwa stronger kwa, na hapo tukiona inavunja hizi structure, ikivunja hizi structure kwa sasa, yani ni mpaka ivunje ndio ikaenda tena. Ndio maana kwenye trading ni lazima utrade kwa kutumia stop loss, na lazima uone unacheza na stop loss according, kwa sababu stop loss ndio itakao kuokoa katika mazingira kama haya ya manipulation. Ila ukiwa na uvumilivu, una uwezo wa kuingia kwenye trade ambazo zinakuwa zote zina uhakika wa kukupa matokeo mazuri. Kinachotakiwa ni observe, uangalie chart hapa kwa chini hapa. Kama hapa tunasema ile eneo hili hapa kuna stop loss hapa. Hilo eneo nililowekea hapo box hapo kuna stop loss, kwa sababu hii taarifa watu wote wanayo, wanajua kwamba wameona pale kwamba dola inaenda kupanda thamani, itapanda thamani. Kwa watu wengi wenye ambao hawana uvumilivu wameshaingia, wameshaweka, ndio kitu wanachokitaka watu wengi wajaze stop loss hapo. Ukishajaza watu wengi stop loss hapo, market maker yeye anachofanya akishalizika na order, akishaona order zimechorwa toka hapo, anaweza akakudanganya akaja hadi hapa kama anakuja, alafu anashuka hadi huko chini, anakuja kuwatoa kwenye stop loss. Hapa sasa ndo ana move kuelekea juu hasa. Kwa hiyo ndio una jicho la kusubiri, ku observe, kuona watu wanatolewa sokoni. Watu kutolewa sokoni, yani perfect entry. Ukiwa na uvumilivu wa kusubiri kuona watu wanatolewa sokoni, mara nyingi hapo sasa ndo yani katika hilo eneo hapo. I mean, here tutachukua long position. Tutajitahidi kuingia maeneo haya, target huku na stop loss yangu naiweka maeneo hayo. Mbona mpaka scenario itokee na hizi setup, ukiwa na uvumilivu wa kuzivumilia na kusubiri kuona zitokee, na zinatokea mara nyingi, kwa sababu kuna mazingira yake. Linapofunguliwa soko la London, linapofunguliwa soko la New York, kuna yale masoko makubwa yanapofunguliwa, yanapoanza kazi, ndio unakuta volume ya trader inakuwa kubwa sokoni, matrader wengi wanaingia kwa wingi sokoni, na hapo sasa ndio unakuta mara nyingi zinatokea hizi, unakuta bei labda bei ya jana, bei ambayo ilikuwa ya chini kuanzia jana, Watu inaenda inatolewa, watu walioweka stop loss wanatolewa, au bei ya juu kuanzia jana au kuanzia kwenye session fulani, session iliyopita, bei ya juu na ya chini ya session iliyopita unakuta zinatolewa kwenye session mpya. Umeona? Kwa hiyo hivyo vitu ukiwa kama ukiwa day trader, hivi ni vitu muhimu vya kuvijua, kwa sababu ndo utapata opportunity za kutrade almost kila siku. Kila siku utapata hizo opportunity za kutrade. Kikubwa unatakiwa tu ukae kwenye screen na uwe una observe game, uangalie, uone jinsi watu wanavyotolewa. Watu wakishatolewa ukiwa unaona na utapata tu uzoefu, mimi nitakuelekeza namna jinsi ya kujua. Basi hapo unakuwa sasa wewe una react, unaingia haraka sana, unaenda kufanya kinachotakiwa kufanyika. Na hiyo ndo tabia ya scalper pia. Scalper sio kwamba scalper wanakuwa wanauelewa sana na hayo mambo, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo tutavigusia ambavyo vinakuwepo. Umeona? Kwa hiyo news trading ni hivyo. Kwa hiyo unaweza usichanganyikiwe, unaweza kuona news sometimes kama vile kule, lakini ukija huku unashangaa mbona pia hazina movement. Umeona? Kumbe bado watu wanavutwa, watu bado wanavutwa, wanatengenezwa wakae sawa, ili ndio trade ichukue nafasi yake sasa iende uelekeo wake. Umeona? Lakini ngoja tuende kwenye pair nyingine ambayo inamhusu euro, tuseme GBP euro. GBP, I mean euro GBP. Tarudi pale kwenye news zile, nakupa maelezo kuhusiana na zile taarifa nyingine ambazo huwa zinakuwa haziwekewi asilimia ya namba pale wala hazina namna jinsi ya kudili nazo. GBP CAD bado ipo kwenye range hii, haina taarifa kubwa sana. Taarifa yake ilikuwepo tangu saa 4 na ipo zake na range. British pound, Canadian dollar. Hiyo ndo ranging, downtrend, uptrend. Yeah. Sawa, ngoja nikurudishe pale twende tukakupe maelezo ya news. Turudi kwenye news pale. Yeah. Sasa hizi news ambazo zinakuwa, lakini sometimes pia unaweza kama nilivyokuambia rangi, ikiwa tayari news ishakuwa release, basi ukiona actual imewekewa rangi hii ya kijani, basi ujue hiyo news imekuwa ni nzuri kwa hiyo currency, kwa hiyo pesa. Na ukiona actual imewekewa rangi nyekundu, ujue basi hiyo news imekuwa ni mbaya kwa hiyo currency au hiyo pesa. Kwa hiyo hii ni namna nyingine ya kujua. Lakini wala usihangaike kusema kwamba kukimbiza kuwahi kuona kwamba inatoka ngapi ili uende kwa react kule. Yaani kule mara nyingi manipulation, manipulation. Umeona? Haya. Sasa katika hapo kuna baadhi ya news ambazo ni important ambazo hatuwezi kuzigusa leo. Yaani funga mlango wangu hapo. Hii kuna news ambazo ni important. Kwa mfano tuta discuss news ya NFP, non-farm payroll, CPI. Umeona hizo ni tutazitengea siku zake kwa sababu ni vipengele. Ni news ambazo zikiwa released zinakuwa na taarifa. Of course zote nitazizungumzia siku moja. Ziko kama nne news kubwa zenye nguvu ambazo zinatoka almost kila mwezi. Kama hiyo NFP kila mwezi inatoka. Na kuna baadhi ya trader wana trade hiyo NFP tu, wanatulia, yeah, ha trade technical, anasubiri mpaka news ya NFP itakapokuwa released ndo anavyo trade, kwa sababu ina nguvu sokoni. Ikitoka ikiwa ni mbaya kwa USD, USD inashuka kweli. Ikiwa ni nzuri kwa USD, USD inapanda kweli kwa nguvu na kwa muda mrefu, ndio maana inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo tutazizungumzia zote hizo news, zipo kama tano au sita ambazo ni kubwa, ambazo hizo ndo ukizijua hizo tayari unakuwa una uwezo wa kuzitrade news.